Kuendelea na yale ambayo tulianza kuyazungumza katika somo letu la jana. Jana tulianza kuzungumza kuhusu usomeshaji wa historia katika taasisi zetu za kidini, lakini hata taasisi za kisekula, kwa maana ya shule, fikia hatua mpaka vyuo, mpaka chuo kikuu. Tukasema utaratibu wa kufundisha historia, kwa maana ya kufundisha yale yaliyojiri kabla ya wakati huu, mara nyingi hauna insaf, hauna uadilifu, hauna haki. Kwa hivyo sio suala la upande wa kidini tu, hata upande wa kisekula. Kwa sababu gani? Kwa sababu historia ndio inayoamua leo yako na kesho yake. Sasa ukifundisha historia ambayo ni sahihi, kwa mfano, pengine inaweza ikamdhuru mtawala wa leo. Mtawala wa leo lazima ahakikishe kwamba historia ya jana haitomdhuru. Nikawapeni mfano kwamba unatarajia nini ikiwa mtawala ni Banu Umayya, alafu historia inaandikwa katika zama za utawala wa Banu Umayya? Unatarajia nini ikiwa mtawala ni Banu Abbas, alafu historia inaandikwa katika zama za Banu Abbas? Ndio suala likawa ni nani ambaye anaandika historia? Je, ni yule aliyoshindwa au aliyoshinda? Ni mtawala au mtawaliwa? Hivi historia inayofundishwa shuleni anaiandika nani? Historia inaandikwa duniani kote kwa ujumla, anaiandaa nani? Sasa hapa tutatoa mfano muhimu sana, hasa kwa vijana wanaosoma katika shule zetu na vyuo. Baada ya wakoloni kuja kwetu wakatawala, wakafanya waliyofanya, wakoloni wameondoka, na leo ni siku ya uhuru wa Tanganyika, miaka 63 imekwisha, na nchi nyingi za Afrika miaka 60 zilipata uhuru, nyingine kabla ya hapo kidogo na nyingine baada ya hapo, lakini nyingi ni miaka 60. Walipoondoka wakoloni, hawakuondoka moja kwa moja. Mfumo wa elimu ulibaki kuwa ni wa kikoloni. Taratibu za kufundisha ni zile zile, lakini anaisimamia shule sasa sio mkoloni. Historia inayofundishwa pale na historia inayofundishwa Ulaya kwa wakoloni ilitakiwa iwe ni historia moja. Mkoloni alikuja katika nchi zetu kwa ajili ya nini? Mkoloni ameandaa, alikuja kuwastaarabisha Waafrika, alikuja kuwajengea shule, alikuja kuwajengea barabara, aliwaletea madawa, aliwaletea reli. Na hii ndio historia inayofundishwa kwa watoto wa Ulaya. Kufikia miaka kadhaa baada ya kuachiwa silabasi ile, Waafrika walikaa wakasema, la, mbona hao jamaa walifanya vingine havijaandikwa? Ni kweli walijenga hospitali, lakini hawa jamaa walitufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Pakaonekana dharura ya kuandika historia ya Waafrika pia, kwa maana ya jicho la Mwafrika linaonaje. Mtoto wa Kijerumani hawezi kufundishwa shuleni kwamba tulikwenda Tanganyika kwa ajili ya kupora mali zao, na reli ilikuwa kwa ajili ya kurahisisha kuzibeba, na elimu ilikuwa kwa ajili ya kurahisisha ukoloni. Maana kutawala watu wajinga hawajui chochote pia ni mtihani.
Yaani mwenye kiwanda anapokufundisha namna ya kutumia mashine, sio kwa sababu anakupenda sana, anataka ujue mashine inatumika vipi. Anachotaka ni nini? Kumuongezea uzalishaji, sio? Kwa hiyo barabara haikuwa kwa ajili ya sisi tusafiri sana, anatupenda, lakini ilikuwa kuhamisha, kupeleka malighafi katika maeneo yanayohusika. Na ndio maana barabara, reli zote zilikuwa zinaanzia wapi? Zinaanzia Pwani. Reli zote zinaanzia Tanga au Dar es Salaam, kwa sababu kule Pwani ndipo panaletwa bidhaa za viwandani na malighafi zinachukuliwa kupitia bahari. Kwa hiyo pakaibuka dhana fulani ambayo imeandikwa katika vitabu inayojulikana kwa jina la Eurocentric views na Afrocentric views, maoni ya Kiafrika na maoni ya Kiulaya katika elimu. Nadhani tuko pamoja kwamba karne ya 15 wale Waafrika wote waliopelekwa Ulaya na bara la Amerika walipelekwa kwa ajili gani? Hiyo ni historia. Mwafrika ana maelezo, lakini na mzungu pia ana maelezo kwamba kwa nini tulipelekwa kule. Mwaka 1873 huku kwetu wazungu walitangaza kuondosha ukoloni, afwan, kuondosha utumwa, kufuta utumwa. Leo ukisoma vitabu utaona walifuta utumwa wazungu, na ikawa ni hatia ukikamatwa unafanya biashara ya utumwa. Mtoto wa kizungu anafundishwa namna wazee wake walivyosimamia kufuta utumwa. Sasa swali ni sifa, si sifa hiyo? Ni sifa nzuri, sio? Kwamba aliyekuwa akikamatwa Bagamoyo pale ana watumwa, anataka kuwasafirisha apeleke mahali, wazungu walikuwa wanahakikisha kwamba wanamtia adabu. Kisha Waafrika wakaeleza kwa sababu gani wazungu walifuta utumwa. Je, ni kwa sababu walikuwa wakimheshimu mwanadamu au kazi ya mtumwa ilikuwa imekwisha? Yaani mashine na mapinduzi ya viwanda yamekwenda, amefikia mahala mtumwa ni mzigo, huwezi kumlisha, huwezi kumvisha, alafu hana cha kufanya cha msingi, mashine zinafanya. Tuwaache wapi? Huko huko kwao waweze kutafuta raw material, mali ghafi, ili sisi tusichukue tukapeleke kwenye viwanda. Sasa hii reason hii ya kwa nini wamefuta utumwa, Mwafrika ndiye anaeleza katika historia yake, lakini mzungu anasema utumwa si ubinadamu, ni uhayawani. Lakini jana haukuwa uhayawani. Kwenye syllabus na historia mzungu ataeleza hivyo kwamba sisi ndio tuliondosha utumwa na tulichukua hatua hizi na hizi na hizi na hizi. Hiyo ni historia. Alafu na Mwafrika naye anaeleza uhalisia kwamba utumwa uliondoshwa kwa sababu alikuwa hana maana tena, alikuwa ni mzigo, ukimbeba mpaka kule hakuna soko lake, hauziki. Na kuendelea kuondosha watumwa ni kunyima watu watakaozalisha malighafi za pamba, katani na vingine ambavyo sisi tunavihitajia huko. Nataka kuonyesha mfano wa hayo maoni katika historia. Sote tunafahamu katika historia na tunafundishwa hasa kidato cha tano na kidato cha sita mambo aliyoyafanya mtu anaitwa Christopher Columbus mwishoni mwa karne ya 15, yani mwaka 1400 na mwishoni. Huyu bwana alitumwa pale Ulaya, alitumwa na malkia wa Hispania, akachukua majahazi akaelekea katika bahari ya Atlantic, akaenda mpaka akafika katika bara la Amerika. Jina lake nani? Christopher Columbus. Wakati huo huo, karne hiyo hiyo, akatoka mwingine anaitwa Vasco Da Gama akaja katika bahari ya Hindi, akazunguka kwetu huku mpaka katika pwani ya Afrika Mashariki. Inaambiwa kwamba bwana yule ndiye aliyegundua bara la Amerika. Sasa sisi tumekuja ghafla leo hii, tumeacha tabu yetu ambayo ina takwimu na reference, namna ambavyo wataalamu wamefanya utafiti na kuthibitisha kwamba hakuwa mtu wa kwanza, wala hata sio mtu wa 100, wala hata si mtu wa 1000, bali yeye mwenyewe katika maandiko yake anaandika kwamba alikutana na Waafrika kule katika maeneo ya Cuba ya leo, amekuta misikiti. Sasa wataalamu wa Black American ambao waliguswa na maoni ya Kiafrika wamefanya utafiti, maprofesa na wameandika, wakasema kwamba kuna watu wengi wakiwemo wa Afrika wamefika bara la Amerika kabla ya Christopher Columbus, wengi sana, tena miaka 200 kabla ya Christopher Columbus, 200. Na aina ya majahazi waliotumia wakayachora yanaonekana katika vitabu vyao. Na Uislamu uliingia bara la Amerika kabla ya Christopher Columbus kupitia, mkiangalia ramani ya Afrika mtaona kule Afrika Magharibi. Afrika Magharibi inapakana na bahari ya Atlantic, sio? Yaani kule Mali na wengine. Watu walitoka Mali waliweza kwenda mpaka bara la Amerika. Lakini ni kwa sababu Mwafrika anaambiwa hivi, hana ustaarabu, yani hajastaarabika wala hajawahi kupata maendeleo. Maendeleo ya kwanza yaliletwa na mzungu. Mzungu ndio alileta maendeleo. Sasa nataka kumalizia darasa yetu kwa jambo moja. Kwa wale wanaosoma falsafa na hata wasiosoma, kwa mtu ambaye amesoma kitabu chetu kile cha Uhalisia wa Utandawazi, kuna baadhi tu ya ishara tumeashiria, ambapo dunia leo hii inawajua Wagiriki na inawasifu kwa kuasisi falsafa. Mnajua Wagiriki walipata umashuhuri miaka gani? Ni kuanzia miaka 1000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa mpaka mwaka 0. Yaani ukirudi nyuma ndio kipindi ambacho walikuwa mashuhuri Wagiriki. Mnajua Wagiriki wamesoma wapi falsafa? Walimu wao kina nani? Walimu wao ni Waafrika kutoka kaskazini mwa Afrika. Misri mnayoiona sasa hivi sio Misri ya miaka elfu kadhaa iliyopita. Asili ya Wamisri ni watu weusi kama mimi na wewe. Misri yenyewe ilikuwa inashuka mpaka Nubia Empire wa Nubia. Eneo lote hili lilikuwa ni utawala wa Misri. Katika historia hawa mnaowaona sasa hivi wa Misri, wakiwemo Waarabu na Wakipti, hasa Waarabu. Waarabu wamehamia Misri miaka karibuni sana, miaka karibuni sana. Kwa hivyo eneo la kaskazini mwa Afrika waliishi Waafrika na ndio walioanzisha taaluma ya hesabu na kufahamu misimu ya mwaka, misimu inayowapitikia wanadamu kwa mwaka. Baba walifahamu kutokana na mazingira. Mafuriko yalikuwa yakitokea mto Nile yaliwafundisha kujua ni kipindi gani cha mafuriko, mpaka wakaweza kuweka ile misimu ya mwaka, wakaweza kujua mwaka unatokana na mzunguko gani, kutokana na mabadiliko yanayotokea kila mwaka. Kwa mfano, kipindi hiki ni cha mvua, kila mmoja anajua ukifika wakati fulani, wakati wa Wa mvua. Wakatengeneza misimu, mahesabu na mambo mengi sana, wakaweka kalenda, lakini wakawafundisha falsafa Wagiriki. Mwandishi mmoja wa kizungu mwenye asili ya Afrika, nendeni mkagugo hicho kitabu, kipo katika mtandao, kinaitwa Stolen Legacy. Maana ya Stolen Legacy ni urithi ulioibiwa. Ameandika kuhusu urithi ulioibiwa, anazungumza library zilizoibiwa Misri zikapelekwa Ugiriki. Kwa mfano, sote tunafahamu mji unaoitwa Alexandria, Al-Iskandaria, Misri. Kila mmoja anafahamu, sio? Huu mji unatokana na jina la Alexander the Great. Na huyu Alexander ni nani? Ni mwanafalsafa, mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa Aristotle. Aristotle mwanafunzi wa nani? Mwanafunzi wa Plato. Plato mwanafunzi wa nani? Wa Socrates. Hawa watatu wa mwisho wanaitwa the great philosophers, ndio wanafalsafa wakubwa duniani, Aristotle, Plato na Socrates. Anaelezea huyu bwana wa Stolen Legacy, urithi ulioibiwa, namna ambavyo Alexander alikuwa ni agent wa Aristotle katika kuchukua library na kuhamisha kupeleka Ugiriki. Alafu kabla ya hapo kulikuwa kuna wanafalsafa wakubwa waliowatangulia hawa. Kabla ya hawa watatu, kuna wengine kabla yao wengi sana, Anaximander, Protagoras, wengi. Jina lao wanaitwa katika elimu ya falsafa wanaitwa masophist. Sophist. Kuna philosopher na sophist. Nini maana sophist? Sophisti yani ni mwenye hikma, mwenye busara. Alafu philosopher ni mwenye kupenda busara. Tuko pamoja? Wale wa kwanza walijiita wenye busara, waliokuja baada yake wakajiita wenye kupenda busara. Na inatokana na Socrates alipoambiwa wewe ni sophist, akasema hapana, mimi si mwenye busara, bali mimi napenda busara. Socrates na wanafunzi wake wote wakaitwa ni philosophers, waliokuwa kabla yao wakaitwa ni nani? Masophist, yani wenye busara. Lakini walikuwa watapeli na wahuni, walikuwa wakiuza elimu. Na ndio mwanzo wa uwakili. Taaluma ya uwakili ilianza pale, kwamba wewe kama una jambo lako, hata kama umedhulumu, unahitajia kusaidiwa, unakwenda kwa wao, unawalipa, wanakufundisha mbinu za maneno za kuweza kushinda. Wale ndio masofisti. Sasa kwa ujumla, historia tuliokuwa nayo leo hii kwenye vitabu na tunayofundishwa haina insafu, kwa lugha nyingine haina uadilifu. Ndio maana sisi Waislamu tukija kwetu sasa, swali la msingi, unachukua wapi dini yako? Unachukua kwa nani? Na maimamu wanatuambia angalieni mnachukua wapi dini yenu. Popote unapochukua athari utaipata kutokana na yule anayekupatia. Naulizeni swali, sijibu, naulizeni swali. Mkwawa alipigana na Mjerumani, kweli si kweli? Alikuwa anapigania nini? Nchi ina majibu, na majibu hayo lazima yawepo katika kitabu, kwa sababu lengo la nchi ni kujenga uzalendo kwa wananchi wake na kutaka wananchi wapiganie nchi yao, lengo zuri. Kwa hiyo Mkwawa lazima atengeneze kama mtu mzuri anayefaa kwa mfano wa kuigwa na kizazi kinachokuja. Tuko sawa sawa? Majibu mengine mnani?
Alipigania nini yeye? Yeye anajua kwa nafsi yake, lakini majibu ya utawala ni hayo. Ndio maana historia iliyoandikwa kinyume na taratibu zinazotakiwa ilikuwa haikubaliki wala haiwezi kufundishwa. Sasa Zanzibar kuna historia nyingi na Tanganyika kuna historia nyingi, lakini historia inayofundishwa ni moja. Vile vile tumezungumza tukasema, katika mji huu unapotaka kuandika historia ya mji inategemea umekwenda kwa nani na ni nani ataandika, kwa sababu itaamua kesho. Sasa nendeni mkasome historia nyingine iliyoandikwa na Dr. Muhammad, mnamfahamu sio? Maisha na harakati za Abdul Wahid Sykes, nayo ni historia ile, sio? Katizameni pia na yeye ameandika nini katika mambo ambayo hayafundishwi na hatupendi kuwa yafundishwe, ni historia ya Mtume. Mtume alikuwa ni mtume, lakini ni binadamu, sio? Ndani ya nyumba yake, maisha yake, alipata dhiki kama ninayopata mimi au zaidi ndani ya familia. Jitihada za kutaka kuonyesha kwamba historia ya mtume ndani ya familia ni tofauti, si kweli. Si kama tuko pamoja? Yaani kwamba mtume ndani ya nyumba yake hakupata kero ya mke wala hakupata kero ya wale mashangazi, sijui ndugu za mke, ndugu zake na wengine. Si kweli, si kweli. Mitume wamepata mitihani hata ya watoto wao. Mitume wa Mwenyezi Mungu. Kuficha historia ya mahusiano wa mtume na masahaba ni kuwanyima Waislamu leo yao na kesho yao, yaani ule uhalisia hawezi kujua. Basi tuwaache masahaba na mtume tuseme hawafai kuguswa, lakini na hapa imamu wanne pia, Imam Shafi, Imam Hanbali, Imam Hanafi, Ahmad bin Hanbal, hawa vile vile hatutaki kueleza wazi. Ndio nikasema mahali pamoja kwamba Imam Malik miaka 25 ya mwisho wa umri wake hakuonekana msikitini wala hakuonekana katika sala ya jamaa. Imam Malik, swali ni kwamba kwa nini? Lazima ielezwe. Waliomdhuru na kumpiga na kumuumiza Imam Shafi walikuwa nani? Ni Waislamu walioamini kwamba anakwenda kinyume na madhehebu ya imamu mwingine. Haya lazima yaseme, na ni historia. Ndio jana tukasema kuna kuficha na kuna kusema kinyume. Kuficha nako ni tatizo, sio? Ndio maana unapoficha unampa mtu, kila mtu kutoa maoni ambayo si sahihi. Kuna watu wamefikia kusema kwamba Malik alikufa ameritani kwa sababu hakuonekana msikitini miaka 25 wala watu hawajamuona kuswali, kwa sababu umewaficha, sio? Lakini ukweli ni kwamba ikiwa leo hii mimi na nyie tunaheshimiana, alafu nivuliwe nguo hadharani, nguo zote niadhibiwe na uso wa kuwatazama tena nyie. Hai, Imam Malik amefanya hivyo, akaadhibiwa bila nguo hadharani. Haya ndio mambo ambayo hayasemi, sio? An-Nasai katika maimamu wakubwa wa hadithi amefanyaje? Ndio maana sasa watu wakija kuzungumza Imam Hussein inaonekana ya ajabu, ya Bibi Fatima na iliyompata ni ya ajabu, sababu watu wamezoea kufunika na kwamba sio historia yote na inasema. Ukizungumza mambo ya Bibi Fatima leo hii, hapo bwana hapo wamezidi fulani afanye hivi, inawezekana kwa sababu hujazoea kusikia, ni kwa sababu hayasemi.
Yamefanyika zaidi ya hayo, lakini historia haikutaki wewe, ndio walioandika hawataki kuyajue. Haya ndio maisha yetu. Naam, kuna maeneo unaweza ukasema tunataka kuunganisha watu, basi funika kombe mara sio kusema uongo, kuyasema ili tuweze kuleta umoja na kushirikiana, kwa sababu sisi leo hii Nabii Isa Yesu mwenyewe tuna historia tofauti, sio Waislamu na Wakristo, Waislamu wenyewe kuhusu aliuliwa hakuuawa wametofautiana. Kwa kiumbe mmoja hapo ni Nabii Isa, hata habari ya Wakristo kwamba aliuawa baada ya siku 3 akafufuka akapazwa. Sasa mambo kama haya inatakiwa ujue unachukua wapi dini yako. Ndio maana watu wameshikana na Ahlul Bait kwa sababu tunataka kuichukua nyumbani kwa Mtume, kuichukua dini yetu. Narudia kusema kwamba sehemu kubwa ya historia yetu imeandikwa katika kipindi ambacho Banu Umayya na Banu Abbas wanatawala. Na namalizia kwa kusema, mkitaka kujua zaidi, angalieni hadithi za kwanza zilizoandikwa, viongozi walichukua hatua gani. Tizameni ule msahafu wa Imam Ali ambao ulikuwa na sherhe zake, alipokelewa vipi alipokabidhi, kwa sababu ameandika nasikh na mansukh na asbab an-nuzul. Kwa nini msahafu aliokuwa nao Imam Ali haukupokelewa? Asema msahafu sio Qur'an jamaa. Na watu wanashindwa kuelewa tofauti ya msahafu wa Imam Ali, msahafu wa Aisha, msahafu wa Uthmani. Kuna masahifu zinaitwa za Uthmani, Ar-Rasmu al-Uthmani, kwa sababu ni zama zake yeye alikusanya watu, sio? Misahafu ni mingi, lakini Qur'ani ni moja. Msahafu wa Imam Ali ulikuwa una sherhe na asbabu nuzuli. Aya hii ilishuka kwa fulani, katika tukio fulani, katika eneo fulani. Aya, katafuteni kwa nini msahafu wake ulikataliwa. Kisha akarudi akasema hamtauona kamwe, akabaki nao. Mtajua ni kwa sababu ya historia.